No, I don't like.
Anaogopa heights. Anaogopa heights.
Eh,
Nimeambia tuende tufanye skydiving, ameniambia over his dead body.
umekata. Eh,
Aliambia over his dead body, haezi fanya.
uh-huh.
He'd rather drive than fly.
Wow.
Yeah, like so many shows hata zanaenda outside Nairobi.
Eh,
Anaambia mi badala ya kunibukia flight, nipe tu hiyo pesa, I'll drive.
Hapendi kupanda ndege.
Anaogopa. Mkipanda ndege hata kushika mkono all through. Anaogopa mpige turbulence ako tu. He's really scared of turbulence.
eh, eh. Uh-huh.
He's a lover boy.
Oh.
Kaki fall in love.
Mapenzi
Kaki fall in love.
Tunaona Ana spoil
Tumeona hadi amespoil baby jana na gari.
Kaki fall in love. Hata hata advice yezi ingia.
hivyo ameenda.
Hiyo imeenda kabisa.
Yeah, kaki fall in love ni hivyo. He's a lover boy.
Uh-huh.
Anapenda kuinteract na watu, hapendi kukaa peke yake. You know, that's the difference between me and him.
You are an introvert.
Me, I'm more of I like my own space. You know, I like my own space.
Mm.
Like, kama siko job or anything, you just find me in my house, nimechill. I'm doing my studies, I'm doing my business, I'm watching my movies, you know, I'm a movie addict.
Mm. Mm.
So, nizo, like, utanipata kama niko in a very solo situation.
Mm.
That's why it took you long, long to know me.
Yeah.
Because mi napenda.
Yeah.
But Obi ako like, twende, twende, you know, twende wapi? You know, where is it happening?
Yeah.
Akifika place kuna watu and something is happening, it comes out alive.
Mm-hmm.
Yeah, ukimweka kwa nyumba akae peke yake. There's a time watu sijui walikuwa wameenda ushago, I think, to my mom. Hey guys, niko hapa na the most amazing, the most beautiful girl in the digital platform, Presenter Rue. Tafadhali subscribe, let's support our girl. Ama sio? Cheers.
Subscribe.
Akaa kwa nyumba peke yake, akatupigia simu. Akasikia, "Hey, wase, mnakaangaje peke yenu?"
How do you survive?
Yeah.
Alafu pale alimaliza kabisa, ati nimekaa hapa simu nikasikia mlango ikifanya chwe. I'm like, bro, you're a grown up.
Umeona pale your single life inasumbua wasichana sana.
No comment.
Confirm once and for all, are you single or searching?
Are you single or taken or seeing someone not
Yeah.
Yaani hadi mnauliza from both my ears ndio
serious?
Yeah.
nisikose kujibu.
Yeah.
Umetoka.
Ndio.
Yeah, tumekuvamia.
Mm-hmm.
No, mimi nimesema tu nilijikata mkono nikipika.
Okay, that means you have nobody.
Mm.
It means that I like cooking.
You like cooking?
Oh.
Haujajibu.
Kupika napenda.
Mm.
Napenda kupika.
Unamkana
Napenda kupika. Mimi sijakana mtu yote.
Una surprise mtu na gari pale.
soon. Ah, come the last question. Sijamaliza. Kuna swali ya mwisho kabisa.
Okay.
Guys, welcome back again to our YouTube channels. Na guys, tumerudi kwa Leslie. Hey Leslie, utachoka na sisi. Mambo?
Itabidi nimezoea.
Kuzoea kabisa.
At this point nimezoea.
Mm-hmm. Mm.
Yes.
Ukoaje?
Niko salama sana. Mimi mko aje?
Sisi tuko poa.
Asanteni sana kwa kuja.
Aha.
Mm-hmm.
Na
Asante kwa kubali tukuje.
For the invite, kukubali pia.
najifeel politician sasa.
OBINNA, OBINNA, your brother is coming very fast.
Najifeel politician.
Mm-hmm.
Sijui mtanipea cheo gani, nisikia ati CS wa
Mm-hmm.
Labda tuambie yenye unataka.
Mm-hmm.
Ah, mimi niko best.
Uogopi majenzi.
Ah, mimi niko best.
Mm.
Sitaki wakuja nivamie. Yes.
So how are you? How are you doing? Life iko aje?
Me, I'm good. I'm good. Maisha iko sawa.
Uh-huh.
Mambo inachemka.
Mm-hmm.
Yes.
Maybe for someone who is watching you for the first time, introduce yourself.
So my name is Leslie Daniel.
Mm-hmm.
I'm an entrepreneur. I'm an educator. I teach anatomy and physiology. I also sing in my free time, and yeah, I enjoy doing business and making money.
You sing. You are a musician.
Yes, I do sing. I don't know if I'm a musician, but I do sing.
Uh-huh. Do you sing maybe for as a profession? Maybe unaifanya kama career ama just for fun?
No, sijaifanya kama career. Yeah, though I've been releasing music for a while, but I normally do it because it makes me happy.
Uh-huh. Mm-hmm.
Yeah, it's something I enjoy doing.
Mm-hmm. Wow.
Are you a comedian?
No.
Tumesikia it runs in the family pale.
Ah, comedy hapana.
Tuchekesha kidogo.
Watu wanasema maybe ni unrealized talent here.
I think maybe ni juu mi napenda fun.
Mm-hmm.
Mm.
Yeah, most times I make jokes. Even in my class, my student knows they laugh the most.
Mm-hmm.
Mm.
Na napenda tu jokes and fun. You know, yeah, we are here to live life and just enjoy. Yeah.
Mm.
Hujatuambia wewe ni brother ya OBINNA. Ama ni vurugu za uongo?
Ama ni vurugu tu za uongo.
Yeah, iko kwa introduction.
That's a side
Yeah.
Mhm.
thing.
Mm,
Uh-huh.
Mm.
yeah.
And people say you look a lot like Obinna, and some people ask maybe are you his twin brother? Ama you just look alike.
No, it's just that I'm an uncle to his kids.
What?
Uncle to his kid.
Uh-huh.
Yeah, I'm just an uncle to his kids.
Mm-hmm.
As a matter of fact, you even look like one, like his son.
Yeah, some people say that maybe it's mine.
Is he yours?
Yes, he calls me dad. He calls me dad.
Eh?
Yeah, he calls me dad.
No. Eh, and Obinna?
Yeah. Si pia dad.
So he has two dads.
He has two dads. See, I basically raised him.
Dad mdogo mkubwa.
Mm.
Yeah, I basically raised him because yeah, alizaliwa, like I took care of him from birth.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, maybe you can tell us your relationship with Omosh. Mlipatana aje? Alitupa history.
Ah, Omosh mwenyewe ako na story yake. So I think he's supposed to tell his story, but Omosh ni mzee tumetoka naye mbali sana.
Mm. Mhm.
Yeah, tumetoka naye mbali. That's why unaona is handling Obi hivyo passionately because tumetoka na Omosh mbali.
Mm.
Like ni someone that we have been with since he was in diapers.
Wow.
Umemwona tangu akizaliwe.
Sorry. Yeah, tangu azaliwe tumekuwa pamoja.
Mm-hmm.
Mm.
Yeah, so it's basically a brother. That's what I can say. Yeah.
And it's your first time in some of our channels. Maybe you can give us a little history about you growing up. How was it? Were you a rich kid ama you come from a humble background? Give us a kidogo story.
Yeah, my background is quite humble. I grew up in Kisumu.
Mm-hmm.
That is also where I schooled. My mom being an educator as well as me, but hiyo time ungeniambia ningekuwa mwalimu ningekataa. Yeah, it's something that I never saw myself do.
Why?
Eh, watu wengi hukataa kuwa walimu.
Yeah, for real. I do a lawyer actually.
You wanted to be a what? Oh, wow.
Yeah, I've always wanted to be a
Hiyo goal iko ama ilikufa?
lawyer. You go. Short story kaliniramba.
Uh-huh.
Long story is I used to have dreadlocks, so I went to Kenya School of Law. I wanted to do paralegal. Then they told me I have to shave my dreadlocks, and I was like, cheers, bye. And I left.
And you still shave.
I shaved later on. At that time, shaving was not in my plan.
You were being forced to.
Yeah, I was being forced to. By then, I didn't like it. I don't like when people force things on others.
Nye ulikuwa unakunywa madem kule ukasema "Ah,
Mm-hmm.
Mademu gani sasa shwari. Mi nilikuwa tu mraz tu.
hatuendi na
I was just enjoying my dreadlocks.
Uh-huh.
Yeah, they told me to shave and I was like, uh-uh. I think your law ita chill kidogo kwanza. Because of course I was already working. I just wanted to do it.
Uh-huh.
Because yeah, I'm passionate about law.
Uh-huh.
So I was like, mm. So far I've learned still law on my own and some of my friends who are in the field.
Mm-hmm.
Wanafunza here and there because unajua pia kwa job you meet a lot of things that need you to have some legal ideas.
Mm-hmm.
So I'm doing it from that angle. Yeah, but maybe you never know.
Mm-hmm.
Maybe later on. Si umeona hata Khalif juzi ndiye ameenda flying school.
That is it.
You can do it, you know.
Mhm.
You can do it when you have your own time.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, you can do it. Yeah, so maybe later on.
And growing up, were you a stubborn kid or obedient? Ulikuwa ile unaleta vurugu kila time?
Obi was so stubborn you could not match him. Alikuwa na carry the day. Hata ukijaribu kusumbua, usumbui ka yeye. So hata
Eh, hebu tupe moja encounter.
Yeah. One that you can forget.
alikuwa anasumbua tu.
Encounter moja tupe.
Yaani kusumbua.
Mhm.
Always tu like hiyo ilikuwa daily life yake. You know what? Obi was a very hyper kid. Mwisho na wale watoto huwa watuli.
Mm.
Hardly.
Ameguza hii, ameguza ile, ameangusha hii, amepasua ile, so cases zake zilikuwa always ongoing.
Mm-hmm.
Mm.
Yaani kale politician hakosangi kesi kotini. You know?
Zake zina cover up zake.
Yeah, daily. So even if you do something, yako inakuja chini, because kuna ile yake kubwa.
Uh-huh.
Yake.
Like wewe unaweza kuwa umepasua thermos, yeye aliangusha TV.
Yako inakuwa kidogo.
So hatutakuongelelea hata. So hakuna venye ungemtop. So hakuna venye hata ungepata exposure.
Uh-huh.
Eh, alipeleka madhe hasara.
Ah, sana sana sana
Eh.
Uh-huh.
sana. It was very active, which right now even some of his kids wamechukua hiyo character, but at least him now he understands.
Mm.
Mm-hmm.
Moja kama our parents hiyo time ukikuwa a proactive kid, you're basically mtoto anasumbua
Mm.
Yeah.
Yeah.
ama unaweza kuwa mtoto mkorofi, you understand?
Yeah. Uh-huh.
But nowadays the current generation, they tend to understand that kids are different.
Yeah.
Kuna mwenye ametulia, kuna mwenye ako hyper, and then you just handle them as they are.
Yeah. That's their nature.
Yeah.
Si ati unamforce akue ametulia ama unaforce mwenye
Yeah.
Watu wangu na madha kitambo.
slippers zitakuguza, slippers zitaishi kwa uso.
Eh. Mm.
Yeah, but now it's People understand the difference.
And how was your relationship with him? Kulikuwa na ile sibling rivalry ama you were best friends?
No, we have a sister who was taking both our attention. So Obi alikuwa na, yeah, Obi alikuwa na mfight na mimi na mfight.
The only one? Oh. Uh-huh.
So the enemy to your enemy is your friend.
Is your friend, yeah.
So Obi was my bestie. We have a common rivalry.
Uh-huh.
Yeah, so we never had issues now. We were always having issues with my sister.
Ni mkubwa ama mdogo?
My sister. Ni my sister too.
What point ndio mlikuja Nairobi from Kisumu?
Of course yeye ndiye alitangulia. Kwa hiyo kuja Nairobi alikuja juu alikuwa amefukuzwa home. Juu pia alikuwa amefukuzwa shule.
Kulienda aje hapo kufukuzwa?
High school ama?
High school, alikuwa amefukuzwa shule, apparently alikuwa the school spokesperson, which is what I was also in school and my sister was also in school.
Uh-huh.
So we both did public speaking to nationals.
Yeah.
So Obi alifukuzwa shule because the teachers were afraid ati anaweza fanya watoto wachome shule.
Bad influence.
Juu ya voice yake.
Yeah, ati wewe uko na influence sana.
Uh-huh.
We step. Yeah, they even called my parents wakaenda like really?
What?
Hapana, huyu mtu watoto wanamsikiza sana. Huyu mtu watoto wanamsikiza sana.
But hakuna ile scenario eti aliwaambia wakasikiza, it's just speculation.
Yeah, they were just scared. They were just scared of him.
What?
Even though unge like umejua hiyo kukua hyper inaweza fanya mtu afikirie that ako hyper hivyo kwa vitu zingine. But for example, this is someone who doesn't drink, doesn't smoke, doesn't get in fights.
Yeah.
Even though una feel ati anaweza fanya wale wase wengine so wenye wanafanya hizo vitu wafanye something.
Yeah.
So they were scared of him when he was actually the least.
Yeah, it's harmless.
Yeah, he's harmless. Ni vile tu ako na kelele.
Ama maybe wali misunderstand ile time season watu walikuwa wanachoma shule sana, wakaona huyu anakujia shule yetu.
Yeah, waliona huyu akiambia watu wachome shule watachoma because walikuwa wanamsikiza.
Uh-huh.
Unajua?
But that was like illegal kufukuza without any real cause. Maybe did you think of maybe suing the school? But how can you just fukuza mtoto illegal?
Yeah, it was not so good. It was not my parents walienda huko tried to talking to them, but again nikawa they had made up their mind, so they were scared of him. So kukuja home pia umejua pia shida ni saa hizo wazazi pia wakuelewi because hao wako nawe kwa shule.
Wanakuogopa.
Hao pia wako like kama wamesema unaweza choma, probably unaweza choma.
But your mom was a teacher how?
Yeah.
Yeah, my mom naye alikuwa anam understand, but my dad alikuwa like, ah, there's something wrong. Yeah, so that is how I came to Nairobi. So
So he got kicked out in school, later on kicked out.
yeah, my dad alimwambia itabidi umeenda shule ama ufanye nini. Na shule pia amefukuzwa. So the guy was like, hey, mimi napotea.
Wow.
Akapanda gari la moshi hadi Nairobi.
Uh-huh. Uh-huh.
Na si SGR.
Nikamka nikapata.
Train.
Nikisema gari la moshi I mean majenzi hawezi relate, but ile tena ya kitambo ile.
Yeah.
Umejua ilikuwa inajaa, hakuna place pa kukaa ama nini. Unasimama hadi Nai kutoka Kisumu, that's like 10 hours. Unaona? Yeah, so 10 hours akakuja na gari la moshi, alikuwa amechanga changa kafea.
Uh-huh.
Nikisema alikuwa amepataje hiyo ndio ya kuchanga fare, atanikasirikia.
Tuambie za ndani.
Tuambie alipata aje hiyo do. Juu alikuwa amefukuzwa shule, hana do na mzazi hawezi toa.
Unajua sijui kama nasema hii story because sijaisikia akiisema. Sasa unajua anamchomea.
Labda alisahau. Labda alisahau.
Tuambie alisahau.
Naweza mchomea.
Maybe anasema kwa comment saa hii. Hebu tuambie.
What's the worst? Maybe aliiba.
Ah ah.
No, what's worse than kuiba?
Si was like ni kitu tu weird.
How did you get the money?
Alifanya nini?
Jamaa aliuza nyasi ya ng'ombe. Like by the way, this is the truth, I'm not a liar. I never lie by the way. This is the truth. Yeah, you can sue me.
That's the truth.
But that's the truth. Hiyo ndio kweli. Hata niko na witness. Mom ndo alikuwa anamwekea do. Kauza nyasi. You're asking me how humble our background was. That explains how humble it was.
That's wow.
Yeah? Ili ukitaka pocket money ama do yako mwenyewe. Me, I don't remember even once my dad alinipa pocket money. You had kuuze nyasi ama uchome makaa ama utafute kuni uuze.
Wow.
Yeah, utafute kuni huko kwa river. You go sell it. You are selling kuni like 40 bob.
Unajituma.
Unajituma.
Unajitu the whole day umetafuta kuni umeuza 40 bob.
Wow.
Yeah, so that is basically how humble it was. And then there aliuza zake akachanga changa akanunua simu second hand.
Simu gani hiyo sasa?
Jamaa na simu fulani, I think ilikuwa inaitwa Xtigi or something.
Katululu.
Oh.
Jamaa alinunua Xtigi na ameuza Xtigi na huyu jamaa iko na ile, what was it called?
Uh-huh.
Ile password.
Mm-hmm.
Jamaa hajampea hiyo password Joanna.
Kwani simu ilikuwa ya kuiba?
Oh, ni his.
Probably thinking about it now, lazima tu ingekuwa iliibwa. Jamaa kukuwa nayo. So this guy had a phone that he can't use. Anaichaji, anaiakisha tu, anaisikiza hivyo hivyo. Hadi siku moja mmoja akaguess hiyo password.
Hadi ikawa.
Na ikaingiana.
Ikaingiana.
Mungu ni mwema.
After so long, yeah. So that phone ndio aliuza, ndio akapata fare, akakuja nayo.
Uh-huh.
Yeah, so that is basically how I landed here. Odd jobs, odd jobs. Hey, apparently I think I need to go back to school.
Mm-hmm.
Kurudi shule, akamaliza high school yake hivyo. Yeah, so that is I came. I mean, I came later on. I came now for academics after I was done with my high school in Kisumu, studied in Kisumu town. After I was done with it now, that is when I came here, I did film production as my first course.
Mm-hmm.
Kuingia mitini, kupiga piga, kupiga piga, kitu kuna pressure. Ama ni change gear.
Uh-huh.
Acha ni change gear, narudi shule tena.
Mm-hmm.
Yeah, tena kupiga piga sasa nikasoma fitness science.
Mm-hmm.
Kasoma fitness science, katimu sasa tena kuingia job, kupiga piga. Then that is now when I started the academic part of it, where I started teaching after years of working as a fitness professional.
Mm-hmm.
Nikaanza sasa kufunza other fitness pros, and that's how Zoezi School came about, na kufunza watu.
Mm-hmm.
So job hapa na pale, kurudi shule tena. So nikafanya modern applied psychology.
Mm-hmm.
So that's the last course nilifanya.
Mm-hmm.
The same time nilienda kufanya law, akaniambia ninyoe.
Tena ukarudi.
Yes, hiyo ndio time sasa nikafanya modern applied psychology. Yeah.
Uh-huh.
Then I realized, let me just do something else, because psychology is not something I love.
Mm-hmm.
I love a lot of things. So ukifollow uta realize. Yeah, so that's how I did it, and so far so good.
Mm-hmm.
That's what I've been doing till now.
Tell us a little bit about the school.
Zoezi School is basically a fitness college where we teach everything fitness related.
Mm-hmm.
We decide nataka kuwa trainer. You know, kitambo watu walikuwa wanakuwa trainer aje, unabeba chuma unapata muscles, unakuwa coach.
Mm-hmm.
But that is not happening any longer because there's a lot to know when it comes to fitness.
Mm-hmm.
You must have nutritional ideas.
Mm-hmm.
You must know how to advise people about nutrition. You must know how to prevent people from getting injuries. You must know legally how to write contracts, contracts wako between we na client wako, we na boss wako, things like those ones. So there's a lot. You need also to know how to train people effectively. Si story na trial and error, YouTube school hapa na pale.
Mm.
No.
Mm-hmm.
So that is what we do at Zoezi School for people who are interested in venturing into the fitness field. We just teach them everything they need to know and set them up for success. So since 2016, we have been operational and we have been able to produce thousands of trainers. Some are in the country, some are outside. From the Middle East to other African countries. We have had students from all over, from Russia. We have had students from Nigeria. We have a student now from Sierra Leone. We have another student now from India. So we just have people all over. Our students pia the age zote. We have had students who are 17 and we have had students who are in their 60s.
Mm-hmm. Wow.
So it's just across the board. And that's what we're doing here.
Mm-hmm.
Yeah, well, Leslie, someone can look at you and assume that Zoezi School just came about na ikafika mahali iko. Ukianza kulikuwa na challenges, kama pesa ama watu wenye mnafanya kazi nao, ama ulianza tu boom ukakuwa.
Yeah. Hapana, when Zoezi School was starting, unajua fitness was not so popular. Now, at that time, unlike now where gym owners and gym managers and even some clients will ask you for your papers as a trainer, kitambo watu walikuwa wanauliza. So ulikuwa unapata watu walikuwa wanataka kukuja shule walikuwa few. Because if I can work without your papers, why would I?
Yeah.
But right now, gyms will ask you for your papers hata before muongee. It doesn't matter if you're the biggest person in that interviewing bench.
Mm-hmm.
The papers za shule, if you have come to school and you have done fitness science.
What kind of papers?
Yeah.
Yeah, because now every gym owner in the country and even other country, they know that you're operational. Because kwa colleges hatuna competition. Is either maybe umefanya hii course yetu diploma ama umeenda Kenyatta University umefanya degree. So those are the only ways you can go about it. So tukianza, it was like there were no numbers, to the point where tulikuwa tunangoja student akuje ndio tuite mwalimu.
Yeah.
Napiga mwalimu, student amefika kuja, yeah, like numbers ilikuwa very few. And then it took long before we started having female students.
Mm-hmm.
Eh.
It took long, like I think even after 3, 4 years hatukukuwa na students ladies.
Ama maybe ni marketing plan yenu.
No, you know, ladies mostly walikuwa wanaogopa fitness to say, and then maybe they thought or it was a male dominated industry. Then you see, but saizi imechange. Just the other day we actually had a class that has more ladies than men for the first time. Our brains are like, poof, like this is impossible. You know, this has never happened before. When they started
Leslie ako single.
Naona nilikata mkono yangu nikipika, hata usinikumbushe. Anyway.
Eh, bibi anahitajika.
Anyway, at first so hatukuwa na female students at all, but nowadays wanakuja. Alafu sasa tumeanza kupata watu wanatoka kwa their industries wana join fitness. Napata mtu ni medic anataka kuwa fit pro, mtu ni engineer anataka kuwa fit pro, nini nini, yeah. Probably because I've realized there's money in fitness.
So it is a well-paying job, huh?
Ah, currently it is. Currently it is because ukipata, let's say umeemploy hata kwa hotel gym, they won't pay you less than 70K.
Wow.
Wow.
Yeah, if you're a trainer hotel gym, ukienda hapa Kempinski sasa upate kocha kwa hapo na sweatpant yake, hawaja wako mado.
So let's say umeshaomoka.
Ah.
You have money.
Nitavamiwa. So Obinna ako na Zini Obinna ako na V8.
Hatujaona yako labda is even bigger.
Ni Obinna ako na V8. So kama ni hotel gym, they pay that much. Kama maybe umeenda job nje, of course if you're in Dubai or whatever, you'll be paid like 150,000 or even more. When you're doing personal training, you may decide your personal trainer, I don't get employed, you work two one-on-one with your clients. The least they'll pay is 20,000 per client. How many clients can you handle? Even 10 in a day. So you can even have 10 clients, 20 clients.
So 20,000 per day ama per the contract?
Per month.
Per month.
Sasa per month analipa 20K. Sasa if you have like 10 clients, if you have 15 clients.
So how many classes do you have like in a day?
If you are doing personal training, you can handle as many as possible because you'll handle every client for like an hour. Unajua? So 1 hour hapa umesonga, 1 hour pale umesonga. You can go to their places, they can come to the gym. But majorly with personal training ni kujibrand na kujimarket. You have to make sure that you're tapping in the right people. Because huwezi ambia mtu as long as kulipa 20K na hiyo ndio mshahara yake pia.
Yeah.
It won't out what. Akaenda train ama nitakula. You know? Yeah, but if ume tap into the right people, that small amount of money they'll pay. Yeah, so other people have noticed that the industry is growing, the industry is green, and it also has opportunities. So watu wameanza kumove in. Yeah.
Yeah.
And would you say you are where you wanted to be? Unafeel umeshafika ama there's something somewhere you're aiming to be?
There's always a fight between contentment and ambition. In most cases, huwa watu wana struggle kuzibalance. Contentment is what makes you happy where you are, and ambition is what makes you strive even higher. If you don't balance them well, kutakuwa na shida. If you are too contented, you won't be ambitious. Utatulia pale uko na umaintain. Si ndio?
Yeah.
Kama Wepukuru akipata kazi ya uochi. Wepukuru ako pale na redio. Wepukuru ako sawa kabisa. Anasema tu, "Boss, unataka nini baba?" Sawa. So, yeah, so there's always a struggle about it, but I'm doing my best to balance them well. Yeah, because of course there's a lot that I still want to achieve in life, but I also find contentment where I am. That contentment is what I always tell my students also to find it. Because if you don't have it and you're just overly ambitious, unaweza anza kufanya vitu zingine zenye hazifai to get where you are. That's why unaona watu wanaingia sijui wash wash sijui nini.
Hapana, hapana.
It's just coming watu mara forex mara nini, because kuna kitu umeona na unataka and you feel like it can't wait, and you feel like ati in 5 to 10 years, hapana, mi nataka hiyo kitu next month. And then you start doing those kind of things, probably you get shot ama you'll end up in prison or something like that. So there's always a balance, and I'm doing my best in my way also to balance it out. Yeah.
Well, Leslie, what's the future for Zoezi?
So this school is currently expanding. We are opening other branches because we have a lot of students wenye wanataka kutoka Tanzania, wenye wanataka kutoka Uganda kuja, but they can't because of the logistics. So we are currently working to take it there. Last year we started a branch in India. Yeah, and that is picking up quite well in Bangalore.
India, and sasa tunaenda Tanzania and Uganda as well to tap into those industries.
Na bado unasema hujaomoka.
Na current location ya Kenya iko wapi?
I go Development House, 11th floor. Development House is just right opposite of your center. Yeah, that's where we are now.
Maybe tunaambiwa time kidogo imeenda, tukimalizia malizia. Tell us five things you don't know about your brother.
Yes. There's nothing I don't know about him.
No, we don't know.
People.
Oh, people don't know.
Yeah.
That has things I don't know.
No.
I was like, sasa tumepiga duvo mpararo. That you guys don't know.
Yeah.
That is a very serious person, probably. But right now, I think for what he does with the Obinna show and Obinna TV Live, it may bring out a little bit of his serious personality. But it's not always jokes and comedy. Nimesikia sasa ukimwambia ati mbona anakuwa kama Obinna, anaanza kuambia watu.
Fanya hivi, fanya hivi.
Yeah, that is how he is. And to work with people na kufanya vitu ziende hivi, hey, you have to always be. Hata mi nacheka, but when you find me working, I'm totally a different person.
Yeah.
Because vitu lazima zi align.
Yeah.
And most of when you're working with people, you have to always push them. So he's a very serious person. So that's one.
Oh.
Two, is scared of heights.
What?
Eh, no, I like
Anaogopa heights.
Fun fact.
Anaogopa heights.
Eh.
Nimeambia tuende tufanye skydiving, ameniambia over his dead body.
Umekata.
Aliambia over his dead body. Haezi fanya. He'd rather drive than fly.
Wow.
Yeah, like so many shows hata zanaenda outside Nairobi. Anaambia mi badala ya kunibukia flight, nipe tu hiyo pesa, I'll drive.
hapendi kupanda ndege.
Hey, anaogopa. Mkipanda ndege hata kushika mkono all through. Anaogopa mpige turbulence ako tu. He's really scared of turbulence.
Eh.
He's a lover boy.
Oh.
Kaki fall in love.
Mapenzi
Kuna
Kaki fall in love.
mtaani.
watu ana spoil
Tumeona hadi amespoil baby jana na gari.
Kaki fall in love.
hivyo imeenda.
Hata advice haiwezi ingia.
Hiyo imeenda kabisa.
Yeah, kaki fall in love ni hivyo. He's a lover boy. Anapenda kuinteract na watu, hapendi kukaa peke yake. You know, that's the difference between me and him.
You are an introvert.
Me, I'm more of I like my own space. You know, I like my own space. Like, kama siko job or anything, you just find me in my house, nimechill. I'm doing my studies, I'm doing my business, I'm watching my movies, I'm a movie addict. So, nizo like utanipata kama niko in a very solo situation. That's why it took you long, long to know me.
Yeah.
Because mi napenda.
Yeah.
But Obi ako like, twende, twende, twende wapi? You know, where is it happening?
Yeah.
Akifika place kuna watu and something is happening, it comes out alive. Yeah, ukimweka kwa nyumba akae peke yake. There's a time watu sijui walikuwa wameenda ushago, I think, to my mom. Akaa kwa nyumba peke yake, akatupigia simu, akasikia, "Hey, wasee, mnakaangaje peke yenu?"
How do you survive?
Yeah. Eh,
Alafu pale alimaliza kabisa, ati nimekaa hapa simu nikasikia mlango ikifanya chwe. I'm like, bro, you're a grown up. You're a grown up.
Imagine.
So nikuje nikuangalie mlango, surely.
Eh, eh,
Imagine. Hey, jamaa kuweza, si alipata watoto nyumbani.
eh, eh.
Alienda, akakaa hadi akarudi nao. Yeah, so that is number 4. Number five. Number five. He likes fashion basically. Yeah, he likes fashion style.
Kama suti.
Vitu kama
Leo umepeleka wapi suti leo?
leo umejua amenipata kama nimetoka gym actually. Yeah, nimetoka gym, I was from training.
Wow.
Sasa nikasema tuipige tu kaende.
So that's something you share. Your fashion sense.
Yeah, fashion sense. Tunapenda sana fashion. Umejua pia ilikuwa instilled in us. We were Jehovah's Witnesses. So tumevalishwa suti.
What? You're Jehovah's Witness.
Yeah, we were raised Jehovah's Witnesses.
Eh.
So tumegrow up kuvaa suti. Hata ukiwa mdogo hujaanza kutembea umepigwa suti sana.
Na hiyo notion ya Jehovah's Witnesses don't serve God, is it true?
No, I think people have a lot of notions about GW, na mostly to hearsay. But people who have gotten close to them, they really know what they stand for. Jehovah's Witnesses are the only people who would really, who have in-depth knowledge about the Bible.
The Bible.
Like in JW, you can't say anything that is not Bible oriented. Na zile maombi za na Mungu anasema, Mungu anasema, na hujafungua Biblia, anasema ah, wewe ishia. Hizo stories za jaba.
Basi wana preach, wanapiga kona, wanafika tu.
You know. Yeah, wana preaching na Bible, unaona, like wanakuambia fungua Bible, Genesis here and here, it says this and this, you see.
Mm.
So there's more of that. There's more of that.
Mm-hmm.
Yeah. But JW has a lot of notions around them, yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maybe because of how they are and how they carry out their things and things like those ones.
Mm-hmm.
Or even when it started and how it started. Yeah, but so fashion, I think tulianza more of hivo.
Mm-hmm.
We personally, even him, I'm sure he enjoys wearing suits more than casual wear. Even me, I do.
Mm-hmm.
I wear casual wear because I'm going to the gym or something like that. But naturally, I just find suits better fitting.
You're a suit king, eh?
Yeah.
Yeah, so suits are so nice.
Mm-hmm.
Like they just bring out your body.
Elegant, huh? Mm-hmm.
Sasa pia lazima uende gym.
Sasa mtu hawezi amini uliitwa nyumba ya mabati.
Na class pia, kuna ile class inaleta watu wanakupea heshima.
Yeah, kuna class inaleta. Yeah, imagine you walk in a boardroom now uko na ragged jeans.
Yeah.
Even the guys won't take you seriously.
Yeah, true.
So maybe also your dressing has to do with what you're trying to achieve.
Yeah.
Yeah, kama wewe ni DJ ni sawa. Ni sawa, but if you are trying to achieve something that is more corporate oriented, kuvaa suti might be, maybe hata hao politicians wangekuwa nakuja kwa show yake kama angekuwa na suti.
Mm-hmm.
Yeah,
You never know the impact, but of course you're dressing the first minutes, first 6 seconds of impression, the way you are dressed really does a lot. Yeah.
Yeah, Leslie, tukimalizia, maybe unaweza tuambia something yenye ushaisikia kuhusu hadi ukasema, unanijua kuniliko ama nini?
Yeah. Ukashtuka.
Probably not true, probably a rumor or something.
Aroma
A rumor, let me see.
kwa mtandao.
Moja mi living my private life inafanyaga sana sipati a lot of that
Do people
Yo,
sort.
don't know.
uendangi comment section.
Yeah, alafu pia sisomangi comment section sana, so I have not seen any. Labda kuna yenye mnaona mko na za ndani.
Not to say.
Tumeona pale your single life inasumbua wasichana sana.
No comment.
Confirm once and for all, are you single or searching?
Are you single or taken or seeing someone not
Yeah.
Yaani hadi mnauliza from both my ears ndio
serious?
Yeah.
nisikose kujibu.
Umechoko.
Ndio.
Yeah, tumekuvamia.
No, mimi nimesema tu nilijikata mkono nikipika.
Okay, that means you have nobody.
It means that I like cooking.
You like cooking?
Oh.
Haujajibu.
Kupika napenda. Napenda kupika.
Unamkana?
Napenda kupika. Mimi sijakana mtu yote.
Una surprise mtu na gari pale.
Soon. The last question. Sijamaliza. Kuna swali ya mwisho kabisa.
Okay.
You are a fitness enthusiast.
Yes.
People are struggling a lot with losing weight, gaining weight. Maybe share advice pale nje. Is it more of maybe losing weight? Is it more of dieting ama exercise? Maybe you can advise someone out there.
Okay. That's a good question.
Kuna wengine wanajistarve kule wa lose weight.
Yeah.
That's a good question because I actually made a whole YouTube channel just for you.
Mm-hmm.
Okay, so just go to YouTube, Fitness Professor. Natengeneza videos every day. Hata hiyo umeuliza tu saa hii ya how to achieve their fitness goals.
Yeah.
Nilipost leo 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 leo.
The channel is?
Yes, Fitness Professor. Yeah, on YouTube.
Oh, okay.
Okay, type to Fitness Professor, it comes. I tackle all those.
Mm-hmm.
Weight loss, muscle gain, fat loss, all these things, dieting, na I tackle pale hivyo.
Mm-hmm.
So everything is there.
Mm-hmm.
I made it for you.
Okay.
Yeah.
Kwa social media zingine tutakupata kama nani?
Kwa social media zingine, Zoezi School.
Oh, you don't have a personal.
You have your personal in case unataka kuja DM.
Ama hutaki watu wa zaidi.
Ati kesi nataka kuja DM. Wakija Zoezi School tutengeneze pesa.
Eh, sawa.
Maybe tumaliza a message to your fans na maybe watu wa gym.
Before you answer, I would like to ask, how do I naweza jua aje the expert mwenye ako good kwa nini fitness world, like a professional fitness professor like you?
Yeah.
Yeah, kuna wale wengine hawajasoma na bado wanajiita fitness na
Okay. Kama hajasoma ni quack. Imagine doc anakuambia hajasoma lakini anajua kutibu watu. Imagine, hata kuwa, and that's why people have landed in wheelchairs because of quack trainers.
Atakuua.
Hakuna kitu ngumu kwa quack kwenda shule, ni jitu hataki.
Yeah.
Zoezi School hajakuja tukamfukuza.
Aleta pesa.
Akuje tu asome apate diploma yake akuwe professional so that asiumize watu na asichukue pesa za watu pia na a deliver.
Mm-hmm.
Yeah, so just ask them, ulienda shule? Either alikuja Zoezi School ama alienda KU amefanya sports science yake safi, alete papers, alafu wewe pia unamuemploy ama mnafanya naye whatever.
Mm-hmm.
But kama si hivyo naambia tu, ni ukweli umefura lakini hapana.
Mm-hmm.
So unajaribu kumaanisha mtu mwenye ako Qualified akuwa ametoka Zoezi School ama?
Yeah, alikuwa ametoka Zoezi School. Basically, alikuwa ametoka Zoezi School.
The only legit.
Yeah, college.
Akafunzwa na Leslie.
College. Yeah, anafunza na mimi and my colleagues. We have 15 lecturers. Some of them pia wanafunza Kenyatta University. So we have all these lecturers just for that. So kwa colleges, Zoezi School. University ni KU, anafunza sports science. Aweza kuwa ameenda UoN pia amefanya physical education, but most of them wa physical education hawakuangi sana sana kwa gym. Ni wa sports science na wenye amekuja college wamefanya diploma pia in sports science, au ndo anaweza kusaidia. Ama maybe amesoma outside country or something. Lakini zikuwe zile zile za online.
YouTube.
Zikuwe zile za YouTube, sijui nini, ati sijui alitumiwa exam akafanya, sijui nini, hapana. So it's also upon the person themselves or the client to do their due diligence to look into that trainer, je, huyu mtu alisoma kweli? Alisoma wapi? You know, those type of things. Yeah.
Ah, una swali?
So again, I would like to ask, is there any qualities of a good fitness professor?
So a good trainer, number one, will be knowledgeable. Si mtu atakuwa na dodge swali zako ukimuuliza, hana jibu, anazunguka hivi, yeye anakupea ma story. Personally, when someone tells you something that is legit, you can be able to tell. So ukisikia tu anaongea, atakuwa knowledgeable. Of course, ushaangalia pepa zake. Yeah, it has to be someone who's smart, who's knowledgeable, who knows what they're doing. Anakuandikia vitu zenye zina make sense. Na hata ikikuja kwa pesa anakutumia invoice kwa email. Si hata anakuuliza, leo ndio unanikanja ile do. Akishakuwa sasa story kaa hizo, najua tu jamaa Communication skills lazima angekuwa amefunzwa kama alienda Zoezi School.
Yes, story za jaba.
Na lazima tungemfunza how to handle that. Yes.
Maybe lastly, jana tuliona Dem wa Facebook was gifted a brand new car. Maybe tell us something about it. Maybe how ulikuwa motivated? Did you know about the surprise? What did you make
Ya ukisikia vipi jana ukajikata?
Hizo ni za ndani.
Kumbe za ndani.
Za ndani.
The question, Kenyans wamekuwa wakiuliza, tuambie tu kweli.
Kwanza ulijua surprise?
Is Baby and Baby dating? Are they dating?
Huyu si Baby ni shemeji yangu shwari.
Eh, shemeji.
Oh, officially.
Huyu shemeji yangu, huyu ako highly protected.
Okay.
Unakumbuka ile time tukiandamana akisema just State House ni protected area.
Yeah. Hapo.
Hiyo ni protected area. Yeah, so I knew about the surprise yesterday. But zilikuwa za ndani. Pale TikTok tu ndio nilishtua watu pale kwa nini nikaandika leo ni leo. But sitasema, nikanyamazia tu.
Kanyamazia.
Wazee niliona kumbe ndio maana ulikuwa unasema hivi, yeah. But it was a nice surprise. You know, it's time for her to also scale up. You know, she's doing well. She's doing a good job. Anajituma pia. Ni msee mwenye anajituma sana. Hata hiyo siku si juzi tu ndio alikuwa ameenda Kisumu.
Yeah.
Na the next day tena asharudi, you know, kwa sababu, yeah.
Na si alirudi tena jana usiku?
Asi alikuja jana asubuhi.
Na akarudi jioni.
No, tena akaenda tena because ya unacheki.
Yeah.
Yeah, so kama unajituma, of course you have to also scale up. Lazima kitu unafanya ionekane. Yeah, and also if you have people around you who are supporting you and they love you, they also want to scale up with you. Si ndio?
Yeah.
Mbona uko na magari tatu, tano, nne na mimi sina, na tunakuwa na wewe kila siku.
Yeah.
Ah, baby apandishe baby ndege sasa.
Lift, lift.
Eh, yeye pia sasa lazima apande juu. Yeah, so it was nice. Yesterday was a happy day.
Yeah.
Yeah.
What dream, what gift would you give, you know, ukishapata mtu?
Hadi tukishapata mtu.
About the Surprise.
Kama
Tukishapata mtu, hebu sikia hii campaign. Kumbe ni 2027. If you have your person, you most definitely don't have limitation. What does the Bible say? That you and your person will become one, you know? So that means what you can do to yourself, you can do to them as well. So chako ni chake tu, hakuna story za
Na mkiachana utachukua?
Hapana. Why do you give someone something and then you take it? Yeah, but I've seen people do that, but hey, yani hiyo ni ile level.
Yeah, anaitisha kila kitu.
Hiyo ni ile level.
Fridge kidogo umeachana
Yeah, amebeba.
Hiyo ni level tofauti. I don't think if it's something that I would do. Kama nilikuwa nimepea, like, see, we were together na tulikuwa tumefurahi nikupea. So tuko that tena, why did I take it?
Ama maybe umeishiwa unataka kuchukua uende uuze.
No, maybe uko tu na machungu mingi.
Yeah, machungu.
Maybe uko na machungu, yeah, but I don't think it's such a good thing. But of course, the people who have done it, they know why they have done it. I'm not here to judge. But personally, I don't think it's something I would do. Yeah.
Yeah.
Wow, thank you so much, Leslie, for your time. Asante kwa kukubali tufanye interview. You've been inspired here and there. Na watu wakuje zoezi school if you want to train us maybe kama trainer ama pia mtu akitaka lose weight kuna gym.
Yeah, tutampea trainer juu hao ndio wako wengi huko. Tutampea trainer.
Asante sana, Leslie.
Asanteni sana pia kuja.
Amekataa kusema hiyo.
Hebu sema.
Okay, Leslie Daniel Official on everywhere. Instagram, TikTok, YouTube, everywhere. Leslie Daniel Official.
Na hiyo YouTube channel.
Yeah, Fitness Professor.
Yeah.
Yeah. Kuna YouTube channel ya Fitness Professor na ya Leslie Daniel. Ya Leslie Daniel ya music. The one I said that I've always been putting out. They're there.
But then you said you'll be putting out a music.
Very soon.
I said when.
Very soon.
So umeanza kuniwekea story sasa.
Bila competition.
Acha tuone. Acha tuone vile kutaenda. Yeah, asanteni sana kwa kuja.
Dread ilienda wapi?
Nini?
Nini? Ready.
Ndeni zilishuka na Zakayo.
Hey, thank you guys for watching. Kindly subscribe.
Yeah.
Hey guys, niko hapa na the most amazing, the most beautiful girl in the digital platform, Presenter Rue. Tafadhali subscribe, let's support our girl. Ama sio? Cheers.
Subscribe.